Shughuli hizo ni za kuweka hadharani kazi za kituo Fondation Mariam, kituo kinachosaidia yatima, wasiojiweza, wazee, walemavu, akina mama na watoto walioko jela. Kituo hicho hujitahidi kadri ya uwezo wake ili wanaopewa huduma katika kituo hicho waishi vema, japokuwa kazi hiyo si rahisi.
Namshukuru kwa kuwa anajitahidi kutulea, kunilea mpaka sasa nimekuwa. Namshukuru Mungu, pia nashukuru na yeye na wenye wanasaidiana nao wote kwa kutusaidia, na washukuru sana.
Katika uongozi wa kituo hicho wabaini kuwa changamoto zipo tena nyingi.
Kama kawaida watoto wanahitaji mambo mengi, fasi ya kulala ni padogo, maisha ya kuwatibisha ni vigumu, kuwasomesha ni vigumu, kula ni vigumu, lakini tunajitahidi. Ndio maana leo tumefanya hivi ili watu wote waone, kila mwenye uwezo, kila mwenye roho ya huruma aje ambatane na sisi, na sisi aje kutuunga mkono.
Jamii inayoshuhudia kazi za Mariam Foundation pia wataja umuhimu wake.
Fondation hii imesaidia zaidi ya watu 1000. Wengi wamesoma pale, wengi wameelewa pale na wengi wana makazi. Ni kusema imesaidia na imefanya jambo la maana si tu kwa familia bali na kwa nchi.
Na yeyote anayejihisi kusaidia na kuwa na uwezo kiuchumi yaitwa kuchangia katika kuendeleza shughuli za kituo hicho.
Lakini hasa serikali yetu nzuri tumejichagulia, tunaweza kumtolea malalamiko rais na mkewe rais, waje watufikirie na sisi kwanza, watutembelee wanavyotembelea wengine, na sisi tunaomba watufikirie, watu waje wakatuone mahala tupo, waone watoto mahala wanaishi. Alafu la kufanya ni baadaye, kwa sababu mtu hujamtembelea huwezi kujua amelalaje, amelala na njaa, ameshinda na njaa. Lakini ukifika kwenye uwanja unasema kinahitajika ni hichi. Nikipata kama waziri wa kulima akinipatia kama shamba kubwa, hata nipe hekta 10, hizo hekta tutazilima na watoto wataishi vizuri.
Fondation Mariam ilianza mwaka 1978. Kisheria kituo hicho ikakubalika tarehe 6 Mei 2020 na kwa leo hutumika katika mikoa ya Bujumbura, Bujumbura Rurale, Bubanza na Muramvya.